وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما، محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. أما بعد، لقد جلست أمامكم ولست بخيركم، ولكن أنا هنا كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس، إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين، مطاع ثم أمين. وما صاحبكم بمجنون، ولقد رآه بالأفق المبين، وما هو على الغيب بضنين، وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين، لمن شاء منكم أن يستقيم، وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إلا أن يشاء الله رب العالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Waislamu, baada ya kuchukua kimya kirefu katika Masjidu Taqwa, leo tumerudi tena, na leo tutaipitia tafsiru Jalalain, kuifasiri Suratu Takwir, kwa sababu Suratu Takwir ina mambo. Waman yuridu an yara yawma alqiyamati bi ra'yi al-ain falyaqra Suratu Takwir wa Suratu Infitar.
wa suratu Inshiqaq. Na anayependa aione ile siku ya Kiyama live bila chenga, asome suratu Takwir, ahfadhuha ana wa tahfadhuha anta, ambayo mimi naihifadhi na wewe unaihifadhi. Ni sura sahali mno, ipo katika juzuu ya Amma. Na asome suratu Infitar, idha samau infatarat, idha samau inshaqqat. Basi hizi zote mtu akizisoma ataona ile picha ya siku ya Kiyama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa. Ash-shamsu wal qamar min ayati llah, jua na mwezi ni katika alama au aya au nyishahidi za Allah. Lile jua unavyoliona ni kiumbe kikubwa, ni sayari kubwa sana, kwa sababu hii dunia yetu ambayo umetembea hujai kuona mwisho wake, basi ukiichukua ukiitumbukiza kwenye jua inaingia zaidi ya mara 5. Ukitazama utafikiri jua liko pale. Hata sehemu ambayo jua limewekwa, ndugu zangu, kama litashushwa kidogo tu, basi dunia yote itakuwa tanuru la moto, yote itaungua. Na likipandishwa juu pia, basi dunia yote itaganda, itakuwa barafu. Jua hilo. Na sio kwamba jua ndio kiumbe pekee kikubwa cha Allah. Pia sehemu iliyokuwepo jua kuna manyota, kama litapita pita jua litapotea, halijulikani wapi limekwenda. Za Allah asema idha shamsu kuwirat, maanahu takwiru shams, pindi katika ishara mzito za siku ya Kiyama litakapokunjwa kunjwa hili jua litalipuka. Baada ya kukunjwa, nini athari yake? Fa idha nujumu nkadarat, basi zile nyota kubwa kubwa zilizokuwa pembezoni mwake kwa vurugu ile ya jua, zote zitadondoka, zote zitapuputika siku ya Kiyama. Jua limekunjwa, nyota zimeshindwa kustahimilia, nyota zimedondoka. Wa idha aljibalu suyirat sayarat, na kipindi hicho milima hii tunavyoiona ni mizito, itakapopeperushwa hii milima ikaendeshwa ikawa kama vumbi, ikapeperuka, suyirat, kama vumbi, kama kitu chepesi. Hii milima yote Mwenyezi Mungu alivyoiumba, kuna milima mikubwa tutakuja kuitaja, ipo chini, kuna Norrock. Lakini alhasil, kwa kifupi, hii milima, kila mlima una kitu chini yake kama waya mfano wake. Kwa hiyo mlima Kilimanjaro, sijui mlima Meru na milima yote duniani, mlima Uhud, yote ile imewekwa katika ardhi, lakini ina connection maalum kiasi ambacho ile milima kama kila jabali chini yake kuna waya umepita, alafu vimewekwa pahala maalum. Sasa ile siku ya Kiyama, kana kwamba zile nyaya zake zinagusana, inapiga shoti, inapepesuka, inakwenda juu kwa vishindo vya siku nzito, siku ya Kiyama. Wa idha aljibalu suyirat, na milima itakaporuka, itakapopeperushwa ikawa kama vumbi, itakaposafirishwa milima. Wa idha alisharu uthilat, na pindi ngamia wenye mimba watakapoachwa bila ya mchungaji. Al-ishar jamu al-ashirat wa hiya an-naqatu allati balaghat fi hamliha. Ashar ni wingi wa ngamia ambao wamefikia pahala pa ujauzito.
Zamani watu walikuwa wakimpenda ngamia mwenye mimba sana, na alikuwa akienda machungoni ngamia, mbele yake anakuwepo mchungaji na nyuma yake kumlinda asije akapigwa pembe ili apate kujifungua salama salimini. Ilikuwa mtu ukimiliki ngamia siku hizo kama umemiliki BMW, Mercedes Benz au VX au V8 au Lexus, Harrier na magari mengine, vitu vingi vya thamani. Sasa Mwenyezi Mungu akachukulia mfano huo huo, watakuja kuachwa. Na kwa leo tunasema majumba mazuri, magari yatakapoachwa bila ya madereva. Yako magari maroli, tairi moja milioni 100, milioni 2, milioni 3. You can imagine gari moja ina tairi 22, 12, pesa kiasi gani? Lakini takwiru shams, jua likikunjwa kunjwa, nyota zikidondoka, na hilo gari utalikimbia. Naam, utalikimbia gari ndugu yangu Muislamu. Wa idha luhushu hushirat, na wale wanyamapori watakapokusanywa sehemu moja bila kudhuriana, wasikilize amri ya Bwana mkubwa inasema nini. Wote watakusanywa, simba, chatu, wote watakaa sehemu moja. Wa idha albiharu sujirat, wa idha albiharu sujirat, na hizi bahari hizi kwanza zitakuwa mahandaki ya moto, lakini hapa Mwenyezi Mungu asema pindi zitakapowashwa moto, bihar, buhura zote hizi zitawaka moto. Zitawaka moto vipi na wakati kuna maji? Kwenye maji siku zote kuna hewa ya oxygen na carbon dioxide, hydrogen. Sasa oxygen ikiondoka, ikitolewa, lazima kutokee vitu kama volkano, mlipuko. Sasa ile siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatoa ile oxygen inayopatikana. Sasa hydrogen itafanya mambo yake na mlipuko mkubwa utapatikana. Vishindo miongoni mwa alama hizo, basi pia hizi bahari zote hizi zitawashwa moto na zitalipuka, na watu ndo watakapoangamia hapo, ndugu zangu wa Kiislamu. Wa idha albiharu, na pindi bahari sujirat. Wa idha nufusu zuwijat, na pindi nafsi zitakapochanganywa au zitakaporudishiwa zile roho zao kule makaburini. Tumeona jua limekunjwa, nyota zimedondoka, wanyama wenye mimba wakaachwa, wanyama pori wakakusanywa, lakini pia vile vile na bahari zikawashwa moto. Lakini baada ya hapo nini tena? Nafsi makaburini zikarejeshewa uhai, zikaamka upya. Baragumu la mwanzo hilo. Huyo anayepuliza baragumu ni malaika Israfil. Baragumu lake lina milango zaidi ya 6. Ule mlango mmoja katika yale matarumbeta yake, ukichukua hii dunia na vilivyomo ndani yake, ni sawasawa umeingiza tenesi katika pipa lile. Sasa akipuliza dunia si itachanika? Na tokea siku hiyo anapewa ili apulize Israfil, ile tension, ile kujiandaa. Basi alianza kuvuta hewa yake tumboni ile, anavuta hewa ili apulize. Mpaka leo bado tumbo halijajaa hewa, inapelekwa ndani tu. Fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibal fadukkata dakkatan wahida. Atapuliza. Lakini sambamba na hivyo, wa idhal mauudatu suilat, pindi mtoto wa kike atakapoulizwa mwanamke, bi ayi dhanbin kutilt au kutilat, kwa dhambi gani mwanamke aliuawa?
Wa idha almauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat. Siku ya Kiyama hayo mashtaka yatakuwepo. Mwanamke gani huyo atakayeulizwa Waislamu? Nani mwanamke huyo? Halatul Arab kabla alislam, hali za ndugu zetu wa Arabu kabla ya huu Uislamu, walikuwa wakifanya mambo mengi sana. Awalan kanu yaabuduna al-asnam, walikuwa wakiabudia masanamu, wayusaddiqunaha, na wakiyasadikisha. Haram Makka kulikuwa kuna masanamu 360 na kila sanamu lina kazi yake, wakiitakidi miungu. Alikuwepo Lata sanamu, Manata sanamu, Uzza sanamu, Huba. Kuna watoto zamani kutoka Ethiopia kwa Najashi walitaka kuoana watoto wawili hawa, mke na mume. Wazazi wakawakataza msioane, wakasema hayo mambo ya kuchaguliana wachumba hatuyataki. Sasa wao si hawataki, wao wamemwaga ugali, tutamwaga mboga. Wakasema twende zetu, tutoke hapa Uhabeshi twende mpaka Saudi Arabia tukafanye starehe zetu. Wakaja mpaka Haram Makka, msikiti mtukufu wa Makka, wakaingia ndani ya Masjidul Haram kufanya seksi ya zinaa. Msikiti mtukufu sana huu, msikiti wa Makka ameujenga Ibrahimu Waislamu. Na tena kabla ya Ibrahim, ramani yake wa mwanzo kuchola ramani ni Jibril na malaika wenziwe. Ndio maana hata Adamu alikuja hiji. Ni nyumba kongwe inaitwa Baitul Atiq, nyumba kongwe, na ndio nyumba ya mwanzo duniani. Ni kweli, na ndio senta ya dunia, kwa sababu dunia ilikuwa maji matupu, bahari tupu, kisha kikaota kipovu. Kile kipovu kikaanza kuwa kigumu kama ngozi, kikaanza kukua, kikakua mpaka ikawa ardhi, kikaa kinacheza. Mungu akakiwekea waljibala autada, kikawekewa milima. Na ukijua Maka ilikuwepo kile kipindi Nabii Allah Ibrahim alivyoiacha familia yake jangwani, alisemaje? Rabbana anni askantu min dhurriyyati biwad ghairi dhi zar'in 'inda baytikal muharram rabbana liyuqimu as-salah faj'al af'idatan minan nasi ta'wi ilayhim warzuqhum minat thamarat la'allahum yashkurun. Nimeiacha familia yangu jangwani, hakuna hata mche wa matunda. Mwisho akasema inda baitikal muharram, mbele ya nyumba yako tukufu. Iko wapi nyumba? Alikuwa anajua historia. Kwa hiyo kina Jibril walikuja wakaweka ramani, tena sio ramani, na foundation, msingi. Baadaye Ibrahimu alikuja kunyanyua tu, kiwanja kilikuwepo na msingi, na Allah kasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alikuja Ibrahim na mwanae Ismail kunyanyua kuta, sasa msingi tayari. Wakaja pale wakajenga msikiti Masjidul Haram. Kisha ilivyopita miaka 40 na wao wakaenda kuweka ramani na msingi wa Masjidul Aqsa Palestine. Kisha Suleiman na mwanae Daudi nao walipokuja wakajenga Haram Makka. Vijana wakaenda kufanya starehe zao. Mustashirikina wa Maka na ushirikina wao, lakini walikuwa wakiheshimu Walikuwa wakiheshimu sana nyumba tukufu ya Makka, mpaka Mungu alisema liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Ilafi Quraish, kumbukeni misafara ya Makuraish. Ilafihim rihlata shitai wasaif, misafara yao hii ni kaskazini na kusini mwa Maka, nchi ya Syria na Yemen walikuwa wakifanya sana biashara. Lakini zamani ukipita njiani kuna qati'u tariki, wale maninja wanaua, wanakuwapora watu mizigo yao, isipokuwa watu wa Maka peke yao walikuwa hawaporwi. Unajua kwa nini? So wale vibaka walikuwa wakisema watu wa Maka ni walinzi wa nyumba ya Ibrahimu, na Ibrahim sote ni baba yetu. So manasara wanamgombania na Mayahudi. Kwa hiyo wakiona hii sura ya Kiarabu hii ya Maka, watu watukufu hao jamani, walinzi hao wanapita. Wenzi wao wakienda wanauawa na wanapokonywa zile mali, lakini watu wa Maka peke yao wakawa wanapita salama salimini. Sasa ikiwa wamefanyiwa hisani hiyo, Mwenyezi Mungu anakumbusha falyabudu rabba hadha albayt. Kama wana akili basi wamwabudu ibada sahihi kupitia Muhammad, Mola wa nyumba hii, alladhi at'amahum min juu, aliwapa chakula kutokana na njaa, kwa sababu watu walikuwa wanakufa njaa, wanaogopa kwenda Syria, tutauawa. Lakini watu wa Maka, sisi alwatani bwana, vibaka anatujua bwana. Wa amanahum min khawf, na akawapa amani kutokamana na hofu. Mmelewa jamani? Sasa walipoenda kufanya starehe zao, kilichotokea nini? Mwenyezi Mungu vijana wawili wale bila kutizama umri wao akawalaani, wakageuka wakawa mawe na wakawa ni miongoni mwa yale masanamu yanayoabudiwa ndani ya Masjidul Haram. Sifanye maskhara na Maka Muislamu, na sote tumuombe Mwenyezi Mungu Jalla Jalala tupeleke Maka. Kwa sababu kama hujatamani kwenda Maka, ndugu yangu, wanawachuoni wengi wakiomba wafie Maka, wafie Maka. So ukifika Maka, zile athari zake, dhikrayati, shakhsiyati, utakumbuka mambo mengi ukifika pale Maka. Imani lazima iongezeke. Kwanza utalipwa daraja 100,000 kwa kufika Maka. Yuko bwana mmoja aliambiwa ukienda Maka kuna dua zake. Kifika pale, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma zid hadha baituka sharafatan wa tashrifatan wa mahabbatan wa jalalan wa fadlan wa kar. Hiyo ndio dua ya Maka hiyo. Na Maka kuna dua zake. Ndio hata mtu mmoja zamani alienda Maka, alivyorudi akawa analalamika, mimi nimeenda Maka naona wanaomba dua zile zile za Tanzania. Nimefika kabisa pale nikasikia rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Akajua kuna dua za kimakamaka, ndio zile zile, hakuna dua za makamaka bwana. Sasa huyu bwana alipoambiwa nenda ukifika uombe dua hii, alipofika msikiti mtukufu wa Makka, ile raha yake, leo nimekanyaga Maka mie. Ambia basi tumechoka, omba dua. Kasahau. Saa nyingine starehe inalevya. Basi ilimtoka dua kichwani ya chooni, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Anaingia zake msikiti mtukufu wa Haram Maka Waislamu. Yuko ndugu yetu mmoja asili yake ya Kihindi, alivyofika Maka siku ya kwanza hajakubali, akapanda na mkewe mpaka kilele cha msikiti kule ghorofani, akafanya starehe na mke wake. La haula. Akakamatwa, ambia hizi habari mzee, vipi za kutumwagia razi mchana kweupe? Asema natabarakuna bibaiti llahi alharam, hatuwezi kuziacha hizi baraka. Na mimi nikaona tutafute mtoto hapa hapa katika msikiti mtukufu wa Maka. Anasema jamani, msameheni bure huyu. Msikiti wa Maka si bora huyo. Yupo mwingine alivyofika Maka, akafika kuna pahala panaitwa Raudha, na Mtume anasema ile ni ardhi ya peponi, iko Maka Waislamu. Atakayesali pale rakaa mbili kana kwamba amesali peponi. Na ukiswali pale Raudha umejibarikia we motoni uendi tena, bado hujatamani kwenda Maka. Ndo maana alhajjul mabrur laisa lahu jazaun illa aljanna, hija mzuri haina malipo pepo. Ukienda Maka ukirudi huna dhambi kabisa. Kidume alivyofika pale akaenda Raudha akabahati, maana panagombaniwa Raudha, ilo Hajar al-Aswad, ilo jiwe jeusi tu lenyewe nalo tutakuja kulizungumzia historia yake. Hajar al-Aswad tutakuja kuitoa historia yake. Panagombaniwa mpaka ulama asema si lazima uguse, ubusu, ushike, basi ashiria tu. Na sisi tukienda kule, hizi ni katika alama za Allah, wala hatuliabudii jiwe. Sayyidina Rasulullah alisujudu karibu na jiwe, lakini hakuliabudia jiwe. Na pana nguvu, na ili jiwe lilitelemka kutoka mbinguni, na lilikuwa Hajarul Abyad, lilikuwa jeupe. Zambi nyingi sasa hivi zimekuwa jeusi. Na hili jiwe hili, ile athari na nguvu iliyokuwepo pale, basi watu wakifika Maka, kwa sababu kuna malaika pale, watu hupandisha mashetani kweli kweli, vibration kweli kweli. Na ukienda ukiwa ni mshirikina Waislamu, usishangae haram Maka usiione. Wale hudatu wale watu wanaowaongoza watu Maka wanapata tabu. Mmoja akanisikitikia asema, ama kweli kuongoza watu ibada za hija kuna shida. Mtu mmoja nampeleka mara kibao, namwambia Masjidul Haram, msikiti ndo huu, hauoni. Mara tatu hauoni, uko wapi msikiti? Akifika pale haoni. Ndio maana nakwambia twendeni, kuna aya huko. Iko sehemu Ismail alishtakia joto na Mungu akamteremshia baridi, iko kule, kuna athari kubwa. Sasa huyu bwana alipofika Raudha kuswali zile rakaa mbili, akaona leo nasali peponi. Hata mimi natamani kufika kule Waislamu. Kaone Zamzam wa Zamzam tajiri, ukaone Hijri Ismail, ukaone Safa na Marwa. Allah, mambo makubwa. Akasali Raudha. Alivyosali Raudha, ile furaha yake na ile imani, mpaka akazimia, akazimia kabisa. Na wewe unaweza ukazimia. Ikabidi apelekwe hospitali. Alipopelekwa hospitalini, baadaye akapata nafuu. Alipopata nafuu, kufungua macho yake, akaona nesi wa Kiarabu na zile nguo zake nyeupe safi, mdomo wake mwekundu, macho hayo yametoka, mzuri, mrembo. Yule bwana kwa sababu katoka kuzimia, bila shaka akajua kashaenda peponi na huyu ndio hurul aini mwenyewe. Kapagawa, akasema alhamdulillah, akamkumbatia. Alipomkumbatia ile mwanamke ikabidi apige kelele, maana mambo gani huyu mgonjwa ananikamata, uturukuni, uturukuni, niachie, niachie. Anajiliwaza, ambia tulishaambiwa na Mwenyezi Mungu, fajalnahunna bakara urban turaban li ashabil yamin. Watoto wadogo hawa hawamjui mwanaume, kwa lazima aogope ogope. Mwenyezi Mungu nashukuru neema hii. Sasa ile kupiga kelele ikabidi manesi wenzie wanawake waje mbio kwa mwenzi wao kumsaidia, na kila mmoja kavaa vizuri na kila mmoja sura yake nzuri. Yule bwana bado akili hazijarudi, akasema alhamla wallahi tati wahidan ba'da al-akhar, hurlaini yao mmoja baada mwingine, njoeni wake zangu, njoeni. Akaambia hii we bwana unaumwa. Ala, kumbe sijaenda peponi bado. Inna lillahi, anaona aibu tena. Hizi zote ni baraka za kwenda Maka. Mwenzio anaamka anajua yuko peponi, lakini ukiishi huku huku tu hizo ndoto zako za kufukuzwa fukuzwa, Mara kichwa chako kimekatika, unakikimbiza kichwa hicho, sijui hata unakionaje. Sasa Waarabu zamani ilikuwa miongoni mwa tabia zao wakiabudia masanamu. Walikuwa na mambo mengi ya kijinga sana Waislamu. Yuharibu ba'dhuhum ba'dha liauha al-asbab, yani anna sabab, bila sababu ya msingi koo kwa koo zinauana. Mtu anamfuata mwenziwe, bwana, twende sasa hivi kisimani angalau wanyama wetu wakapate maji. Haya, bismillah, twende. Akifika mnyama wake akianza mwanzo wanauana. Kwa nini aanze wako asianze wangu? Wako mtukufu kuliko mie. Hata mtu alikuwa akiwa na panga lile kali, hali zao zilikuwa mbaya sana. Ili alione panga lake ni kali, alikuwa akienda kujaribu kwa shingo ya mnyonge, isipokata mara moja, ambie hichi kisu bado hiki. Akitokea mwanamke mjamzito anacheza kamari, mnaonaje ile mimba ilivyokaa, mtoto wa kike au wa kiume yule? Anasema ile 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 itakuwa dume lile. Hamna, kabeba hasara yule, walikuwa kuita hivyo hivyo, mwanamke ni hasara. Basi anakamatwa mwanamke, anapasuliwa hadharani, ili tu utanipa ngamia ngapi, ngamia ngapi. Hata ili kwa mtu akimpenda mtoto wa kike, leo ukimpenda mtoto wa kike unafanya nini? Unamfuata, unaanza stori zako, unajua mimi nawe. Lakini wenzetu haikuwa hivyo. Akimpenda mtoto wa kike, akifika anakata shingo yake, alafu kile kichwa anavundika ardhini. Baada ya wiki kimeoza, anaenda na lile fuvu la buni, anaenda kunywea pombe. Simjua kichwa cha nani? Mwanamke alinipasua kichwa changu, ndo umuue. Hata zile falme kubwa hazikushindwa kuitawala Saudia, isipokuwa zilishindwa kwa tabia za watu wake wanyama kamili. Lakini nuru ya Bwana Mtume Muhammad alivyoletwa pale, hakufikiria afungue vituo vikubwa vikubwa awateze nguvu au apige kura awe mfalme au ashurutishe. Aliwapelekea silaha moja tu ya dawa, aliwalingania dini. Sasa miongoni mwa taratibu zao, yaqatuluna auladahun, walikuwa wakiwaua watoto wao wa kike liauha alasbab, yadfununa banatihim, wakiwazika watoto wao wa kike khashyat alaib, wakiogopea ufukara na aibu. Yani wao walikuwa wanasema mwanamke hana faida, mwanamke ni hasara tu. Ana faida hizi mbili na faida zenyewe hasara. Faida ya mwanzo, atakuomba kila kitu, leo sina mafuta, kesho sina chumvi. Hii faida hii wanawake omba omba sana. Faida yake ya pili, anatoa machozi mengi sana watu wakifa. Hii faida hii wanawake wanalia ovyo ovyo. Kwa hiyo ilikuwa mtu mke wake akizaa mtoto anamsubiri akue kidogo, anafika pale pazuri pazuri, kisha anamwambia zayiniha. Mmoja maskini Amir al-Mu'minin Umar, baadhi ya hikayati zinasema hivyo, kabla ya Uislamu alimuua binti yake mzuri. Siku binti huyo anazaliwa, walivyoona ni mtoto wa kike, wakasema Umar atammaliza. Mama yake akamchukua mtoto akampeleka kwa shangazi zake huko kwenda kumlea kwa siri, kitoto cha kike. Baadaye kimekuwa kuwa, asema hapa atamtaka. Kitoto miaka 11, 12, 10, 7, kikao kinakuja kinazunguka pale nyumba jirani, kinakuja kwa Umar, hajui kama ni mwanaye. Akawa anacheza nacho kile kitoto. Kitoto cha nani kizuri, kipa peremende, kinaenda hivi kinarudi. Wakaona moyo wake ushakuwa laini, hapa alipofikia atamtaka. Akaambia, bintaman, huyu wa nani? Ambia, hadhihi bintak, huyu ni yule binti yako nilikuongopea kwamba nimemuua mwenyewe, lakini sijamuua, nimeona nikamlea kwa shangazi yake kisha akuwa. Anauliza, ahi, ndo huyu? Ndo huyu kisha kuwa mama? Kama kapenda, kumbe nafsi ishabadilika. Akaambia zainiha.
Zayiniha, na kuomba umpambe, mrembe, mtie hereni, mtie al-iktahal, nani kahal, wanja, mwekee ajmal al-atur ala al-atur, mwekee ile perfume ghali, mvalishe na gauni na hela hizi zingine kanunue, nipe nimpeleke kwa amami zake na khalati zake, kwa shangazi, wajomba, wakaone Omar kaleta mama yake. Mama akakiremba kitoto kimekuwa kama mdoli, kakiweka begani, kaanza kuondoka naye. Akafika pahala akachimba shimo, na ndevu zake nyingi zinaingia mchanga, mtoto anampangusa baba yake, ambia we pangusa tu, lakini shughuli yako ishaisha leo. Akamtupa kwenye shimo lile, akamzika wahia hayya, na yeye akiwa ni hai, na sio Umar peke yake, na haya alikuwa akimliza sana akikumbuka. Yadfununa banatihim wa hunna hayya, wakiwazika mabinti wakiwa hai, angalau waueni basi wakiwa hai. Mtoto analia nini nini unafanya? Akamzika. Baadaye anarudi kwa mama yake, mama anauliza iko wapi binti yangu? Ambaye ishakwisha kazi yake. Zaa watoto wa kiume nipate faida, unaleta watoto wa kike. Kwani unanzalia mtoto wa kike? Lete watoto wa kiume. Sasa wengi waliyafanya hayo, ndio maana Allah asema wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilt. Lazima aulizwe mtoto wa kike kwa dhambi gani? Hapa ana dhambi hapa mtoto? Ni unyama wa hali ya juu. Leo Uislamu ulivyokuja katika ulimwengu, wallahi ukamkuta mwanamke huyu wamemdistro sana, ameghumiwa, amedhulumiwa, alikuwa hajulikani katika dunia, ma hiya mutallaqa wa ma hiya mutazawwija, ameolewa au ameachika. Alikuwa tubaa wa tushtara, akiuzwa na kununuliwa watu kufanya starehe zao tu. Mwanamke harara almara. Uislamu ukampa freedom, ukampa huria, ukamnyanyua mwanamke, ukamfuata mwanamke kidogo kidogo, faidha hiya bintan thumma zawjan thumma umman. Uislamu ukaanza kumfuata mwanamke alivyokuwa binti wa watu, mpaka baadaye akawa mke wa watu, mpaka baadaye akawa mama wa watu. Ukamwekea hijabu, mavazi, ukamwekea na ikab, onyo kali, wa idhal mauudatu suilat. Lazima aulizwe mwanamke ana dhambi gani? Kwani yeye si mwanamke? Kwani yeye si mtu wa kuishi katika jamii? Leo watu wenye midomo mirefu wanasema eti Uislamu unamkandamiza mwanamke. Antum dambartumun nisa, nyie ndo mnayemkandamiza kwa kumpa nguo ambazo hazina heshima katika jamii. Leo mwanamke anayenyimwa uhuru kawekewa vibanda vya saluni kuseti zile nywele, akiingia pale ile nywele itakavyoshughulikiwa mpaka bajeti ya siku 5 siku 3 ya watoto wake anafuta yote pale, shilingi 30,000. Kichwa kitakavyotengenezwa, hata we na sura kama kobe, lazima umtake jinsi alivyo. Atakubali kuvaa hijabu huyu? Mafundi, wallahi fundi anamshonea utafikiri kasahau. Kuna mshono unaitwa mbwa kachoka, sijui mbwa kagoma. Kuna mshono unaitwa nguva. Kuna mshono unaitwa kababu, najua kababu, na mwingine unaitwa sina radhi. Huko mshono huo, na atakayevaa hana radhi kweli, si ya babake wala mama wala Mungu. Mishono hiyo. Uislamu ukasema almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni silaha inakata mara mbili, akitumika katika mambo ya halali safi sana. Tena wakasema tena, inna waraa kulla rajulun adhim imraa, kila nyuma ya mwanaume alioleta mabadiliko makubwa katika dunia hakufika hapo isipokuwa kwa sapota ya mwanamke.
Al-ummu madrasa, mama ni chuo. Ukimwandaa mwanamke mmoja umeandaa generation nzima kabisa. Wa idha al-mawudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat wa idha suhufu nushirat, na pindi kurasa madaftari yatakapotawanywa ya matendo tuliyoyafanya na kila mmoja akapewa, akaambiwa ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Ikra kitabaka, soma kitabu chako, soma kitabu chako. Siku hiyo zitatawanywa madaftari ya kila mtu akapewa la kwake. Wa idha samau kushitat, na siku hiyo ule utando wa mbingu utakapoezuliwa wote utakuja kuondoshwa. Wa idha aljahimu su'irat, na moto wa jahim utakapochochewa, moto ule utakuja kuwashwa siku hiyo. Wa idha aljannatu uzlifat, na pindi pepo itakaposogezwa, pepo italetwa karibu, moto utaoneshwa na pepo itakuwa karibu, na daftari ushapewa we mwenyewe ushaelewa, hapa akieleweki, hapa sehemu ni hizi. Huma mahallan la lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika ayya daru takhtaru. Huko kuna nyumba mbili, hakuna zaidi ya hizo. Chagua unataka wapi, janna, jahannam, saira au firdaus. Ma lilibadi siwa alfirdausi in amilu, waja wema wataenda pepo ya Firdausi, lakini kama watatenda kazi. Wa in khalafta fannaru, kienda kinyume moto ndio nyumba ipo kule, inasogezwa na pepo. Allah anasema alimat nafsum ma ahdharat, itajua nafsi ma, hii ni juzia, kile ambacho imekuhudhurisha pale. Kama umeleta madudu wewe mwenyewe leo sikati leo, hicho kitenda kitahudhurishwa, kitakuwepo pale, na kila nafsi inajua kile ambacho imekitenda au kile ambacho imekihudhurisha. Fala uqsimu bil khunnas, na ninaapa kwa nyota zinazorudi nyuma. Aljawari alkunnas, zinakwenda na kujificha. Na hizi ni zile Zubra, Zuhura, Venus, Jupiter, zile nyota zile zinazokwenda nyuma nyuma na kujificha. Utar, sayari zile tushazifahamu eh? Walaili idha asasa, na pia usiku unapoingia lile giza lake. Wasubhi idha tanafasa, na asubuhi itakapopambazuka, au kwa lugha nyingine idha tanafas, yani tanafus, itakapopumua, yani kukicha kana kwamba imepumua. Ndo hata siku moja yuko bwana mmoja katika nchi ya Iraq anaitwa Abu Yazid Bastami, alilala akaota ule usiku bora kuelekea alfajir. Mnadi anamnadia, ambia ya Abal Yazid, inna lailatin idi nasara, usiku wa leo ni mkesha wa Pasaka, ni idi ya manasara. Kum, simama, kafanye kidogo da'wa, huenda Mwenyezi Mungu akaleta kheri kupitia wewe. Faqama fayatawadda, akasimama akaanza kuchukua udhu, hakutaka kujua nani aliniita. Fadakhala fi diri nasara, moja kwa moja akaenda akaingia mpaka katika kanisa la Wakristo. Alipoingia yule fadha akamuona, akanyamaza. Waumini wakamuuliza, waya abatana walimadha la tatakallam, mbona huzungumzi? Akawambia, wa kaifa utakallamu wa bainana rajulun muhammadiyun qad dakhala alaina, Nitaanzia wapi kuzungumza? Hapa kwetu kanisani kaingia Muislamu. Wakageuka nyuma kutizama, nani kaingia Muislamu? Wakamwona Abul Yazid Bastami, lakini wakamwona hana alama yoyote ile ya Uislamu. Wakauliza, kaifa araftahu annahu rajulun muhammadiyun, umepataje kumjua kwamba huyu ni Muislamu? Akaambia, naam, anna rajulun muhammadiyun simahum fi wujuhihim min athari sujud. Waislamu ukiwatizama usoni mwao wana alama za sijda, na hizi zitawaka siku ya Kiyama. Akaambia, ukhruju min huna, tunakuomba utoke, si tunafanya ibada. Abul Yazidi akasema, wallahi lan akhruja hatta yahkuma Allahu baini wa bainakum wa huwa ahkamul hakimin. Hapa mimi sitoki ndugu zanguni mpaka Mwenyezi Mungu aamue kati ya mimi na nyie. Anasema hatoki, anang'ang'ania. Wanamtizama kiongozi wao, mbona huyu bwana anakuwa challenge naye namna hii? Na yeye akatafuta njia ya kummaliza, akaambia saufa nuwajihi ilaika asila, basi sasa hivi tutakuletea maswali yetu hapo hapo ulipo. Fa inna jabta laha, ikiwa utayajibu hayo maswali, laqad sallamta, utakuwa umesalimika. Wa illa takhruju baina aidina mahmulan qatila, ukishindwa kujibu tutakutoa tukiwa tumekukata vinyama vipande vipande. Sasa hujaitwa, umekuja mwenyewe. Tueleze manil awwal, man huwa al-awwal alladhi la thaniya la, ni yupi mmoja ambaye hana wa pili yake? Abu Yazidi akasema bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja na yeye ndio hukusudiwa kwa haja zote, hajazaa wala hajazaliwa na wala hana mfano na yoyote. Wanatizamana. Akaongeza swali la pili, malladhani alladhi la thalithuhuma, je, ni yapi mawili hayana ya tatu yake? Abul Yazidi akasoma tena Qur'an, waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, tumeufanya usiku na mchana, hizi ni alama mbili. Wanatizamana. Akamuuliza la tatu, wathalithu allati la rabi'ahuma, je, jambo la tatu ambalo halina ya nne yake ni lipi? Akaambia a'dharu Musa ma Khadr, ni zile nyudhuru alizozileta Nabii Allahi Musa wakati anaandamana na Khidr. Sayyidina Khadri alimwambia Musa, endapo tutaandamana usiniulize chochote mpaka nikuambie. Akasema sawa. Falamma rakiba fi safinati kharqaha, pindi walipopanda katika jahazi, Khadri akaanza kulitoboa toboa. Musa akauliza, unatoboa jahazi na kati tumepewa msaada tu wa lifti, tutaka watu wafe? Khidri akamwambia, ndugu yangu, si nishakwambia usiniulize? Si tushasema, alafu vipi bwana? Ambia basi basi, usinihukumu, bahati mbaya tu. Akasema usiniulize tena. Wakaenda pahala, akaja mtoto, falakiya ghulaman faqatala qala aqtalta nafsan zakiya. Akaja mtoto mdogo akawasalimia walivyokutana naye. Khadri akatoa jambia lake akamkata kichwa. Hapa Musa hajasahau, hapa kawaka, ambia inna lillahi Unafanya nini sheikh wangu? Unaua? Akaambia, si nishakuambia usiniulize wewe. Hivi sasa ukiniuliza fala tusahiban, usinifate tena. Tumeelewana vizuri bwana? Ambia, lakini shehe wangu ndo unaua hivi hivi, elimu zingine hivi hivi unaua. Akaambia, sasa shauri yako, ole wako uniulize. Alikuwa ni mkali hadhir. Wakaenda pahala pengine wakajenga ukuta. Musa ambia, law ittakhadhta alayhi ajra, hakuna ubaya hapa, tungechukua malipo. Ambia, sinishakwambia usiniulize. Hadha firaku baini wa bainik, hapa ndo basi, we kivyako na mimi kivyangu. Na kwa taarifa yako, hapa tulipozunguka mpaka sasa hivi tumefika kwenu ni sawa na Tanzania mpaka Marekani. Nenda. Musa asema, mimi nitarudije njia kama hiyo ndugu yangu? Akamwambia, utajua mwenyewe, make unauliza sana. Wewe unaambiwa usiulize, wewe unauliza tu. Funga macho yako. Akamshika kichwa, alikuwa na makarama huyu bwana. Kisha ambaye iftah ainaik, fungua macho. Ile kufungua, Musa anajikuta yupo kwao. Umeona watu hao? Hey, yuko wapi? Yuko nani? Yuko wapi wewe? Ajikuta washaachana zamani. Shaachana zamani. Anamkuta Yusha bin Nuni anafagia, hajui karukaje. Wameenda safari ya mbali bila kujua. Sasa mambo matatu. Huyu bwana asema mambo matatu yasiokuwa ya nne yake, adharu Musa ma Khadr, ni zile nyudhuru tatu za Nabii Allahi Musa wakati anaandamana na Khadr. Akauliza tena, je, mambo manne yasiokuwa na ya tano yake? Akamwambia, kutubu samawiyati almunazzalati ala anbiyai wa hiya taurati wazabur walinjili walfurqan, ni vitabu vinne vilivyoshushwa kwa manabii, Taurat, Zabur, Injil na Quran. Akawa anajibu kwa confidence, kwa imani kabisa. Je, vitu vitano visivyokuwa na sita yake? Akaambia, salatu maktubati likulli yaumin wa hiya subhi wadhuhur walasr walmaghrib walisha. Sala tano hizo. Sita isokuwa na saba yake, akaambia, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa, na kuendelea. Na yule ambaye ameumba mbingu hizi kwa muda wa siku sita. Wakamuuliza, je, vitu saba visivyokuwa na ndani yake? Akaambia, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ni yule ambaye ameumba mbingu saba hali ya kutabakiana. Haya vitu nane visivyokuwa na tisa yake, akaambia, wayahmilu arsha rabbika yawma idhin thamania, hamlatul arshi yao. Je, vitu tisa visivyokuwa na kumi yake? Akaambia, ayatu Musa tisa. Je, 11 isiokuwa na, je, vitu gani ukifanya unapata 10 mfano wake? Akaambia, man jaa bihasanatin ashru amthaliha, atakayefanya jema moja Mwenyezi Mungu atampa 10 mfano wake. Akaambia, inaonekana katika namba unapatia tu. Hivi sasa sitaki namba, nielezee ma ashya alladhi khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin. Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kaviumba havina baba wala mama havina, na kama vina mama baba havina, kama vina baba mama havina. Akaambia Sayyidina Adam, Naqat Saleh wa Kabshu Ismail. Huyu ni Adam. Adam hana baba wala mama, haitokea peponi. Ngamia wa Nabii Allah Saleh hana baba wala mama, katokea majabalini.
Na kondoo aliokuja kumkomboa Sayyidina Ismail naye hana baba wala mama, katokea mbinguni. Ama vyenye mzazi mmoja, huyu atakuwa ni Hawa, ana baba yake Adam, lakini Hawa hana mama. Ama Isa, Yesu, ana mama yake Maryam, lakini baba hana. Wama huwa kabru alladhi sara li sahibihi, kaburi gani lilitembea zamani na mtu wake ndani? Akaambia hilo sio kaburi, walakin huta Yunus wa huwa mulim, yule samaki alomeza Sayyidina Yunus akawa anatembea naye. Kisha akaambia vizuri, ma hiya shajara, hem tueleze, kuna mti fulani mkubwa una matawi 12 na kila tawi lina majani 30 na kila jani lina matunda matano, na hayo matunda matano yankasimu ila qismain, thalathatu fi dhilli wa thani fi shamsi, yana makundi mawili, matatu yapo kivulini, mawili yapo juani. Tueleze huo mti kabla hatujatoa roho yako sasa hivi. Akaambia hadhihi shajara hiya sana, huu mti mkubwa utakuwa ni mwaka, na yale matawi 12 ndo miezi ya mwaka, na kila tawi lenye majani 30 ndo zile siku za mwezi, na kila jani lenye matunda matano ndo hizi swala tano za kila siku, na matunda matatu yaliokuwa kivulini tunaipata salatul fajr, magharibi na isha. Wathani fi shams, mawili yaliokuwa jioni, juani ndio hiyo dhuhuri pamoja na al-asr. Kisha akamuuliza swali ambalo ni aya yetu, ayu shay'in tatanafasa au tatanafusa wala ruha fihi, kitu gani ambacho kimetoa pumzi au kimepumua alafu roho hakina? Ndo akatumia aya hii katika tafsiri ya sura yetu, wasubhi idha tanafas, na asubuhi pale itakapopumua, kukicha ndo kana kwamba imepumua. Ndio tukawa tumekumbuka kisa hiki. Inshallah tuishie hapo hapo, walaili idha asasa wasubhi idha tanafas. Njoeni pamoja na mimi wiki ijayo tukamilishe sura hii, alafu tuangalie tutaendelea na kitu gani chengine inshallah. Na kama kutakuwa kuna masali, basi baada ya sala tutauliza. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.